Wapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe asema, Wakreti ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Sura ya pili. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika subira. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali mafundisho mema. Nalo neno la Bwana Yesu litukuzwe. Nalo neno la Bwana Yesu litukuzwe. Tazama, Biblia tuambia kuna wengi wasiotii. Tunapokuja kwa neno la Kristo, wakati ule tuna shida, tunajifanya tumekuwa watiifu sana, lakini wakati ule tumeshasimama na kuweza kulijua neno kiasi kidogo, tunakosa ule utiifu, tunakuwa na kiburi, tunakuwa na dharau, hatutaki kusikiliza wala kuambiwa. Wakati ule tuna magonjwa, tumefinyika mili, twajifanya wanyenyekevu, wenye busara, wenye kusikiliza, lakini baada ya kuingia kiasi kidogo katika hilo neno, utiifu tulionao unakosekana, unyenyekevu tulioonyesha pale mwanzo unakosekana. Wakati ule tunakuwa na ufukara, tunahitaji, hatuna lishe, tunajionyesha kwamba tumekuwa watiifu, wanyenyekevu, tunajaribu kunyenyekea tukiomba ili hali tupate lishe, lakini baada ya lishe ndogo kuingia katika chumba, kiburi inaingia, kiburi inajaa, Hello? Wakati ambapo umeniomba usiku, ndiposa wakiroho sema nimtembelee, nimkimbilie Bishop Lumumba ako wapi? Maana mnajua mnapokuja kwangu, Yesu alipeana mamlaka ya kuweza kuvunja na kumaliza. Lakini Yesu anatuambia lazima tupate kuwa watiifu, wanyenyekevu, wenye kusikia, wenye kulipokea neno, kusudi kesho nasi tuwaendee wale wengine, tuwapatie hilo neno. Kesho nasi tukimbia mahali pale wasiojua neno, walisikia tukiwa kwa vinywa vyetu. Hauko hapa kwa mfano tu, uko hapa kwa kupokea, kulitembeza hilo neno ambalo unalolisikia kwa sasa, nalo litembee pamoja nao. Kristo alikuja kutuvalisha vazi jeupe la kusimama, mioyo akatia nguvu, akatupatia uwezo na mamlaka ya kuweza kuomba, kuhubiri na kuimba. Maana pasipo yeye hatungilitenda jinsi tupasavyo kutenda. Wengi wanajaribu kwa mawazo, lakini hawasongi. Magonjwa yamezidi kukaa ndani mwao, vifungo vimezidi kuwafunga, laana imezidi kuwaandama, vita vimejaa kila mmoja kwa mwingine, misukosuko zimekuwa hata ndani ya nyumba hakuna amani. Wanatoka nje kutafuta lishe wasipate, wanatoka mikono mitupu, wanarudi mikono mitupu. Hata kuitiwa kakibarua kidogo, hata kakuweza kufanya hili ama lile, hamna. Lakini Kristo aliposhuka sisi ndani mwetu ametupa kile kibali. Na hicho kibali cha Kristo ametupa kinapaswa tushikilie na mikono zote, bila kukuwa na walakini, bila kutazama mwenzio, bila kutazama kushoto wala kulia. Na ukitembea unafurahia kwamba Yesu yu pamoja nami. Ukilala unajua kwamba Kristo amenihifadhi. Ukiamka unajua kwamba amenitia nguvu mifupani, kwenye mishipa na nyama ya mwili. Ukiona mtoto wako anachangamka unafurahia, unasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Ongezea amen. Kristo anataka sisi kwenda karibu naye. Anasema kwamba tupate kutii, kunyenyekea na kuweza kumuita, naye yu karibu. Anasema maadamu mimi ninapatikana. Lakini tumemwacha Kristo, tumeingilia vipengele ambavyo visiyotujenga. Tulikuwa waasi, tulikuwa wachafu, tulikuwa wachoyo. Lakini Yesu alipokuja alituondolea jambo la kwanza, alitung'arisha. Ukikuta uko ndani ya Kristo na wewe ni mchafu, basi hujapokea Kristo, ungali katika miungu za kwenu nyumbani. Ukishaingia kwa Kristo lazima una change kutoka kwenye kisigino hadi utosini. Na ukipata hujapata kubadilika, ungali katika ile misingi ulitoka nazo kwenu, haujamkiri You are saying this, you are not a man. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Even though I can say my friend here, Jonathan, he has tried. Amejaribu. Nakupa kongole ama kuburi. Umejaribu. Ukiona huyo mwanaume ameketi pale, mwanaume kati ya wanaume, yale amepitia, mengine hata mimi mwenyewe singeweza kupitia. Lakini nakupa kuburi. Nimekupatia kuburi. Maana Kristo anasema kila Yesu anataka, anasema hivi, muwe watiifu, na kuna wale wasiotii, wana maneno ya udanganyifu, maneno ya udanganyaji, hasa wale wanasema wako katika tohara, wametahiriwa. Yawapasa wazibwe vinywa vyao hao wanaopindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyopasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Wanafundisha watu yasiyopasa, mambo yasiye. Kila mahali unapokwenda, badala unene mazuri katika jamii yako ambayo umeketi ndani, katika unene mazuri, wewe unanena maovu. Wewe mwenyewe umeolewa, wewe umeoa, umeweka akili, umeoa, umeweka akili kwa familia yenu. Umeolewa, unaweka akili kwa familia yenu. Mbona hiyo familia ikukuoa? Na mbona hukuoa ndani kwao? Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Toa akili kwa wao wasiyemtambua Kristo. Wewe umemjua Kristo na ukaolewa na wote wanakujua Yesu. Simamisheni akili yenu ndani ya Kristo ili misingi zenu zipate kunawiri, njia zenu zote zipate kuwa safi. We, watoto nitawachapa. Nitawachapa mkae chini. Mambo ya kukimbia hapa saa imeisha. Kaa kwa kiti. Nikiona mkirukaruka hapa, nileteni mkwaju mmeweka hapa mbele. Maana tunahitaji kusimamisha misingi. Tusiwe watu wa kuombaomba. Maana Kristo amesema kwamba mwenye imani yangu ataishi. Kwa imani ataishi. Kwa imani atakula. Kwa imani atakunywa. Kwa imani atapokea. Kwa imani yako kila misingi zadhibitika. Lazima tusimamishe Kristo ndani yetu. Tumetengeneza Kristo kuonekana kwamba ni mchafu. Tumetengeneza Yesu kuonekana ni mkorofi. Tumetengeneza Yesu kuonekana ni mkora, kwa sababu yale tumeketi ndani hayapendezi. Naye anatuambia, watumishi wangu wakemee kwa ukali ili wapate kusimama ndani ya uzima. Na uzima uko ndani ya Kristo. Hata kama unapumua asubuhi na mchana, huo uzima si wako. Yesu akisema hapana, ni hapana. Wacheni ule uzima tumepewa na Kristo uwe ndani mwetu. Ndiye ametuambia, usipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hauna uzima. Kula mwili wangu, unywe damu yangu, unao uzima, nami nitakufufua mwisho. Lazima tukubali. Mwapona, lakini mnazidi kusumbuka. Mwainuliwa, lakini hamtosheki. Mwakaa kama hamuna. Mmebarikiwa, mnajionyesha umasikini. Mmebarikiwa, lakini ukienda mahali ukisema kusema toa, unakaa kama hujabarikiwa. Unavuta umasikini kuingiza mfuko, umasikini kuweka mfuko. Maana unacho, lakini umekibadilisha, unasema mimi sina, na kimo. Na ndio Bwana anatuambia kwa kitabu cha Hagai, mtaweka katika mifuko Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Siwezi pate kuelewa ukoo ambao umeolewa ndani ndio huo ukoo unaona unasumbua huo. Manake si kawaida. Tunapohubiri wale pepo wanachomeka ndani mwake. Manake mtoto hajakuwa mgonjwa, ni siri, anapiga nduru. Hebu leta hapa nimwombee kwanza. Leta, harakisha. Hata kama titi liko nje tunajua tuko na titi. Si kitu ambacho ni geni kwetu. Unalitoa, unalichomoa tu, tunajua kwamba titi limechomoka. Tunavunja kila pepo la giza, pepo linakaa kwa watoto, pepo za Wajaluo, pepo za Mazingaombwe, tunasukuma ziwa la moto. Kristo ndiye hai, choma pepo za mabaharini, pepo za wachawi, peleka ziwa la moto. Kristo ndiye hai, choma nguvu za giza, laana zilizotawala kwa baba yake alizozipanda. Kristo choma. Simama hapa, sikuja hapa. Tunakuja mapepo ile ya kifuani ambayo mtoto ananyonyea ndani, tunayakemea, peleka ziwa la moto. Yesu choma, Yesu choma. Kristo panda, leta usalama, maana unatosha. Asante Bwana. Apee nyonyo. Naenda kupatia nyonyo. Unaona vile anaangalia, anasema leo ulinitosha wapi? Bwana Yesu ainuliwe. Mpatie nyonya nyonyo. Wiki moja, wiki mbili, ukija naye utaona kitaenda tu. Tasukuma ya demonic itaenda. Maanake ndiye inaleta mateso. And then tunafikiria tumefika kule ambapo hatukuweza kufika. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia inatuambia mtu wa kwao nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani, wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huu ni kweli. Ushuhuda huu ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Hayawani, watu wavivu, watu wasiyesimama katika msingi wa Kristo. Huo ushuhuda unaosema ni kweli, maana watu tumewacha milango zetu za Ukristo, tumewacha kusikiliza neno la Bwana, tumekuwa tumepanda vikwazo. Na ukikuwa wewe ni mwanamume wa kupanda vikwazo nyumbani kwako, hakuna mahali unapokwenda, Mzidi kukaa katika nyumba inayopendeza, mzidi kukaa katika ukurasa ulio wa mbele, mzidi kukubali Kristo mkombozi aliye juu na chini, maana hilo ndilo linaloleta msingi thabiti. Wajua, hata kama mtoto amekosa, ukikuwa mtoto akielewi hata jua wasema nini. Mtoto akikosa, namwambia unajua umekosa. Akijaribu kulia, unachukua mkwaju, namwambia unajua umekosa hili. Akiendelea, unajua umekosa hili. Wacha kufunika, yeye anahubiri, unafunika mdomo ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. They learn from us. Unataka kujua anahubiri nini wakati unafunika domo? Bwana Yesu ainuliwe. Unachukua mkwaju, you discipline your daughter, your son vizuri, polepole, bila mayowe, ili ukimdiscipline, ukimwambia unajua hii nyumbani, unajua umekosea, nani alikwambia ukojoe hapa? Hapa panakojolewa, nani amekwambia ukule kwa matandiko? Ulikataa kwenda kwa choo kwa nini? Unamchapa, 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 anaelewa. Lakini sasa hata elewa umemwambia nini, atafikiria kwamba ni mayowe ambayo mamangu ama babangu amepewa. Naye Kristo anatuambia kwamba tuwakemee kwa matendo yale ambaye yanayowafanya msione jua. Na wakati ambapo anakosa kutii, kila lolote uliyesongeshewa linaondoka, kila lolote uliyepewa linaenda. Wakati unakataa kutii, Bwana anatuma malaika wanaondoa. Ulipokuwa umepewa chochote kile, kinang'olewa, kinaondoka, because haujapata kutii. Tena unaanza fresh, unaanza kutafuta, unarudi square zero, sio square one. One ni namba umepewa, namba one, lakini zero umepewa sufuri, yai halina mlango, hakuna kuingia wala kutoka, kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya kutokutii kwako, kwa sababu ya kutokumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lo, Bwana Yesu apewe sifa. Wengine mpo, Mungu akawajalia mkapata mjakazi, mkamwajiri ili umlipe. Kazi ni kwanza kuja kwa nyumba hii ukae namna hii. Ukija kwa nyumba hii, hasa wewe ni mama, si mzee. Usijaribu kuja umevaa nguo kama hii. Usijaribu kuja umevaa viatu kama hivi. Usijaribu kukuja nywele umetengeneza inanuka kwa nyumba. Vikwazo vimefanya nini? Vimeanza. Tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mzee akiingia, kwanza pita kona kwa ile kona. Apite kwanza ndio urudi. Unadhani nawadanganya? Bwana Yesu ainuliwe. Vitu hii nawaambia viko kwa hivi vyumba. Usijaribu kuvaa nguo yenye imeshika matanga. Vaa nguo iliyo kubwa usionekane. Tunaelewana? Wakati mzee hajaenda kazi yako hapa, vaa nguo manguo kubwa kubwa. Wakati unavyotaka kutoka nje ndio vae nguo zako, tuelewane? Na ukirudi huo umeweka nguo nyingine ile ya kuvaa kuingia uvalia hapo nje ukiingia. Asipige. Asipige tano. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo mafuta marashi najipaka kwa hiyo nyumba mimi sitaki. Inaniletea homa. Na kumbe si homa. Saa zingine amekuwa na ile nature smell yake ile ambayo imekaa ndani ananuka, mke mwenye nyumba ananuka kama